Wangu kafika kazi namuona. Mjanja mjanja tu mwendeshaji
Ikoje?
Nipipo.
Mwambie huyu kama mimi siko mjanja mjanja.
Mimi nakujua huko vizuri.
Nimemsogelea sana. Ah, sawa. Sawa sawa sawa. Naomba radhi.
Teacher, vipi baba?
Hapo fresh.
Safi.
Ni mbona mnamuonea Mr.
Uko sasa?
Kaze? Mbona ni mtu fulani?
Mambo yanakwenda.
Iko fresh kabisa.
Nani? Hamna mchezaji?
Kazi hana shida, kazi hana shida mwanangu.
Ah. Mnamuonea mimi Mr. Kaze ni mtu ambaye yuko vizuri.
Yes, girls, yes.
Nyie mwambie
Mwambie.
Yes, mambo yako sawa? Nitulie, sio kama sasa hivi. Na mimi sasa tunaanza kuendesha kuchomeka chomeka. Naam. Naam, naam, naam. Naam.
Niko iwe juu au si? Kuna mtu simu yake iko on now.
Asante, tumerejea tena, ni mwendelezo kwa maana ya kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara ama niite ligi ya NBC, na hapa tulipo ni makao makuu ya benki ya NBC ambao wao ndo wadhamini wakuu wa michuano hii, bila kusahau Azam Media ambao wana haki ya kuonyesha matangazo ya mechi zote za ligi kuu. Bila shaka naamini utakuwa unaburudika na kile ambacho kinaendelea huko. Ni awamu ya pili ambapo sasa tunakwenda kumaliza press yetu, kwa maana ya kwamba ni mchezo mwingine ambao utapigwa majira ya saa 1 kati ya mwenyeji Young Africans dhidi ya timu ya Mbeya City ambao tayari wote wako mahala hapa. Kijiti changu kama kawaida, Salma, na kurudishia kijiti ili uweze kuendeleza mahojiano yetu.
Yes.
Karibu.
Asante Timzo, kama alivyozungumza hapo awali, mbele yenu ni mwalimu msaidizi Cedric Kaze, yuko tayari kuzungumza na wanahabari pamoja na wapenzi wa NBC Premier League, maandalizi yao kiujumla kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City, ambapo mwalimu, karibu.
Asante sana.
Tutazungumza na wanahabari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Mbeya City. Mchezo uliopita umeona Mbeya kule walivyofanya mambo yao. Vipi maandalizi yenu kiujumla kuelekea mchezo wa kesho? Unawaahidi nini wachezaji pamoja na wapenzi wa NBC Premier League? Karibu.
Asante sana. Siwezi sema kama muda wa kujiandaa ni mkubwa sana juu tumekuwa na mechi Jumanne, safari kurudi, lakini tumewekeza sana kwenye recovery ya wachezaji, wapumzike, mazoezi mepesi mepesi. Tunajua tunaenda kukutana na opponent mwenye iko tough. Tunajua ugumu wa mechi ya kesho, lakini na sisi tumejiandaa vizuri kiakili, physically, tactically kwa kukabiliana na Mbeya City. Tunajua hata tusiangalie hizi mechi za hapa karibuni penye ni kweli Mbeya City wamefanya vizuri. Hata mechi mwaka jana katika uwanja wa Mkapa tumetoka suluhu na Mbeya City. Sasa tunajua kama ni watu wenye wanatupatiaga challenge nzuri na kubwa, lakini kesho tuna imani kama performance ya kwetu itakuwa nzuri, juu tutafute hizo pointi tatu za kesho.
Asante. Nakaribisha maswali kwa mwalimu. Karibuni.
Naitwa Tadei Cosmas natokea Sauti Kuu TV. Katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji, kuna baadhi ya wachezaji walikosekana katika mchezo ule. Kuelekea katika mchezo wa kesho, tutegemee kuona mabadiliko yoyote ya kikosi?
Ni kweli kuna wachezaji wamekosekana juu ya reasons mbalimbali tofauti, lakini pia kesho panapaswa kuwa mabadiliko juu leo tuko tarehe 25, naweza sema kama tokea tarehe 1 mpaka leo 25 tumeshacheza michezo misaba. Ni kusema ni michezo mingi sana. Hakuna mtu anaweza kahimili kucheza hiyo michezo yote dakika 90. Sasa kwa hiyo tunapashwa kufanya mabadiliko, lakini mabadiliko yenyewe hataadhiri Balance ya timu, lakini pia kuna wachezaji wenye wamerudi kutoka kwenye majukumu ya timu za taifa kama Aziz Ki na Djigui Diarra. Pia Yannick Bangala amerudi kutoka kwenye suspension yenye ilikuwa imemweka nje kwenye mechi inaisha ya Dodoma Jiji. Lakini pia kutakuwa mchezaji kesho na yeye atakosekana juu ya kadi tatu za njano. Atakuwa suspended ni Faisal Salum. Asante sana.
Karibu.
Coach, mnaenda kukutana na Mbeya City ambazo mechi 9 mfululizo hawajapoteza. Nafikiri Mbeya City ni timu ya aina gani?
Ni timu yenye ukiangalia mwaka jana, huu mwaka hata wamebadili mwalimu, ni timu inacheza sana sana direct football. Tumia wa striker wawili Tariq Seif na Sabilo. Mwaka jana walikuwa na Paul Nonga na yeye na kiwango kizuri. Ni timu iko aggressive, ni timu iko physical. Kila kwenye uwanja wako kwenye kila aina ya battles. Sasa na ni timu pia ina tofauti na timu zingine inaweza ikacheza dakika 90 kwa ile ile intensity. Kuna wengine wanacheza dakika 60, 70 wanaanza kushuka, unapata unakutana dakika 20, 25 za mwisho uko vizuri. Lakini Mbeya City ni timu yenye ukiangalia physicality ya kwao na endurance inaenda mpaka mwisho wa mchezo. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho itakuwa mechi ngumu, mechi nzuri, lakini tuna imani ya chenye tumeandaa kitafanya kazi kesho.
Swali karibu.
Coach, hongera kwa maana ya Young Africans imekuwa timu ambayo inafanya vizuri mno ukilinganisha na misimu iliyopita. Unbeaten 48 ni nyingi mno. Pengine unadhani ni ipi siri ya Young Africans kupata matokeo hayo ya unbeaten katika michezo yote iliyopita?
Gisi tumekuwa tunazungumza kuhusu hilo swala, kitu kikubwa ni kwenda kwenye kila mchezo unaupatia umuhimu wayo. Kila mchezo unaupatia umuhimu wayo. It doesn't matter kucheza na Azam, kucheza na Singida, kucheza na Dodoma, kucheza na Simba, kucheza na Ihefu. Kila mchezo uingie na commitment kubwa, kila mchezo uandaliwe kwa hali ya juu, kila mchezo umheshimu mwenye mnaenda kucheza naye paka pale dakika 90 zinakamilika. Na kitu kikubwa ni yale maandalizi ya mbele ya mchezo. Wachezaji wakaona kama yale maandalizi magumu unafanya siku ya kwenda kucheza na timu inaitwa kama ni kubwa, wayaone pia na hata kwenye timu inaitwa kama haiko vizuri kwenye ligi. Wakaona consistency wakati wa maandalizi, ni wajue pia kama hii ni Young Africans, ni timu kubwa yenye inahitaji matokeo kila siku. Na hiyo pia wanajua kama naweza sema kama mwezi mmoja umepita hapa, wakati matokeo yalikuwa hapatikani, wakati wa Champions League, Club Africain mechi ya kwanza nini, wanajua pressure yenye inakuja pale. Sasa ndio maana kila mtu penye iko anapaswa kufanya nguvu yake yote kwa kusema tujiandae vizuri katika kila mchezo.
Coach, kesho kama utashinda ama kutoka sare utakuwa umevunja ama utakuwa umefikia rekodi ya dunia ya Arsenal kwa maana ya ligi ya Uingereza akicheza mechi ya 49 bila kupoteza msimu 2023-24. Kuna chochote ambacho mmekiandaa pengine kama timu kwa ujumla, kwa maana na uongozi kukifanya juu ya hilo? Lakini je, ni kipi ambacho mmekifanya kuhakikisha kwamba mnaifikia hiyo rekodi ya Arsenal? Lakini je, kimentality wachezaji mmewaandaaje kisaikolojia juu ya hilo? Je, lakini wachezaji wenyewe wanalifahamu hilo?
Asante sana kutukumbusha hiyo juu hiyo kabisa ni kitu chenye Hatujawahi kuongea kuhusu hiyo record. Ni kweli ni record nzuri. Record inaleta heshima kwa klabu, inaleta heshima kwa klabu, inaleta heshima kwa mashabiki. Lakini kitu kikubwa ni kuandaa mechi ya kesho, kutafuta zile pointi tatu, tukaona kama wenzetu kuna gisi wamefanya hizo mechi, hizo pointi tatu zinaweza zikatusaidia kiasi gani kufanya step ya kwenda mbele na kujitofautisha na wale wenye wako nyuma yetu. Hicho ndio kitu kikubwa kinapaswa kuwa na kiko akilini kwetu. Tutumie maybe wakati wa kesho kufanya ile step yenye tunaamini kama kiasi inaweza ikachangia kusogea mbele kuliko wenzetu.
Swali la mwisho. Yes, karibu.
Kocha, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, Yanga na Mbeya City mechi tano za mwisho, Yanga wamepata ushindi kwenye mechi moja. Wana Yanga wategemee kitu gani kwenye mchezo wa kesho?
Kitu watategemea, wategemee kuona Yanga yenye wanaona kila siku, watu wenye wana njaa ya matokeo, watu wenye wanacheza kwa kutafuta matokeo na kwa malengo makubwa, na pia wajue kama pale kila mtu atatoa jasho yake ya mwisho kwa kusema klabu ifanikiwe katika hiyo mechi ya kesho.
Asante sana Mwalimu Cedric Kaze kuzungumza na Mwalimu Anton Mwamlima, kocha mkuu wa Mbeya City, naye atakwenda kuzungumza kiufundi zaidi kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans Sports Club. Karibu mwalimu.
Asante sana.
Sogea. Karibu.
Kwanza nashukuru Mungu kwa kutufikisha siku hii salama. Tumesafiri, nafikiri tumetumia siku nzima. Jana tumeingia jana majira ya mchana. Nashukuru Mungu wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri. Nafikiri leo tutafanya mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya kuona namna gani kesho tunaenda kushindana na Yanga. Sio kushindana tu, lakini kwenda kupata matokeo.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu. Yes, karibu.
Kocha, pole na safari na karibu